Hii hapa ni video ambayo ameishare Paul Okoye au Rude Boy wa kundi la P Square, ambayo kwa sasa imekuwa viral kabisa mtandaoni, na hii ni kutokana na ujumbe ambao Mr. Ibu alimtumia. Sasa kile ambacho watu wengi walikuwa wafahamu ni kwamba Rude Boy alikuwa anashinda hospitali kwa Mr. Ibu wakati amelazwa, kitu ambacho hakuwahi kushare. Ameanza kwa kuandika, "I slept in the hospital with you for several weeks just to be there with you and all, and you still left. God, why?" Kwamba amelala naye hospitali kwa wiki kadhaa ili tu awe naye pale, lakini ameondoka. Mungu kwa nini? Alafu akaja kusema tena kwamba "I swear forget nothing day for this life." Kaweka emoji ya kulia. Sasa mwishoni amekuja kuweka hii hapa video ya Mr. Ibu aliyomtumia Rude Boy, anamuombea, lakini vile vile mpaka akatania, na hii ni video ambayo ameirekodi saa chache kabla ya kufariki dunia. Mwishoni vile vile akawa ameweka utani, anamwambia kwamba Rude Boy, if you no go heaven call me nama, kwamba Rude Boy, kama hautaenda mbinguni basi niite nyama kwa lugha ya Kihausa. Lakini ni namna tu ambavyo alikuwa ana appreciate mchango wa Rude Boy katika kipindi hiki ambacho alikuwa amelazwa. Hii hapa ni video ambayo imewasikitisha wa Nigeria wengi sana, na wengine wanashangaa kwamba, kwa mfano huyu anasema kwamba Rude Boy cleared the hospital bills and was with him throughout without posting it for social media validation. Even village people won't stop his blessings. Kwamba Rude Boy amelipia bill ya hospitali ya Mr. Ibu na hajasema chochote, hajaweka kwenye mtandao wa kijamii. Hata watu wa kijijini hawezi kuzuia baraka zake hizi. Paul P Square has always been with him and never posted about it. That's a real man. Wengi wanampongeza kwamba Paul Okoye hakuwahi kuongea chochote kwamba niko hospitali na Mr. Ibu. Unajua, kwa mfano huyu anasema Paul Okoye is one person who doesn't turn his back when it comes to his fellow celebrities. RIP legend, thanks for making our childhood fun. Sasa hii hapa ndio video, msikilize alivyokuwa anaongea Mr. Ibu, na hii alirekodi saa chache kabla ya kifo chake, na ilikuwa ni kwa ajili ya kumshukuru Rude Boy.
Rude Boy. Oh God. I don't know where to start my language. But everything happens exactly on God's own time. When the time comes, it has come. Rude Boy, if you not go heaven, call me Nama. You will go to heaven and will sit down in the presence of the angels. We eat together. And when the your life will never change. What people will be talking about today is how come Ibu and P Square, they are not the same parents. When I tell you.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.